Jina naitwa Uwezo Maulidi Birizanye, ni mkazi wa Shinyanga, Shinyanga mjini. Nilikuja hapa kwenye ofisi ya Katiba na Sheria, nimepokelewa na nimeweza kusaidiwa katika jambo langu la kesi ya mirathi ya marehemu mume wangu aliokuwa anaitwa Sefu Hamadi Mande. Alikuwa ni mtumishi wa umma, alikuwa ni muhasibu wa manispaa ya Shinyanga mjini. Baada ya kufika katika ofisi hii Katiba na Sheria, walinisikiliza na wakanipokea vizuri, wakanipa mwanasheria wa huko Shinyanga ili aweze kunisimamia niweze kupata haki zangu za msingi, mimi mke wa marehemu Sefu pamoja na wanaye. Vile vile ninaomba ndugu Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kama mwanamke mwenzangu, aweze kunisaidia jambo hili, maana sitendewi haki kisheria. Nikiingia mahakamani, hakimu wa mahakama ya wilaya ananiambia nirudi nyumbani, mtandao umegoma, maana kesi sasa hivi inaendeshwa kwa mtandao. Imekuwa ni hivyo, tarehe zinaenda zinabadilishwa. Toka marehemu mume wangu kufariki, huu ni mwaka wa 4 sasa. Alifariki toka tarehe 18 mwezi wa pili 2021. Mpaka dakika hii sijapata hata shilingi 100 alizoacha marehemu mume wangu. Na katika nyumba tuliokuwa tunaishi na mume wangu, nilifukuzwa na baba wa kambo na kutishiwa maisha kuwa nitakatwa mapanga. Nilichotoka nacho pale ni begi la nguo tu. Mpaka dakika hii kesi inaendelea. Tarehe ya rufaa ni tarehe 19 mwezi wa 8. Maana msimamizi aliokuwa msimamizi nilimpinga mahakama ya mwanzo, nikawa nimeshinda kesi, akatenguliwa. Baada ya kutenguliwa akakata rufaa, na wakati anakata rufaa mimi sikupata taarifa yoyote ndani ya miezi 7 mfululizo. Hukumu iliyotoka ya mahakama ya mwanzo ya kushinda kesi hiyo ni toka mwezi wa 9 mwaka jana 2023. Mimi nimeenda mwezi wa 5 mwaka huu 2024 mahakama ya wilaya, nikamkuta hakimu, nikamuuliza kinachoendelea ni kitu gani? Akasemaje, wewe ulipewa samasi hukufika mahakamani, tukakutoa kwenye gazeti hukupatikana, kwa hiyo tukamrudishia usimamizi msimamizi. Nikamwambiaje huyo hakimu, kwa nini mumrudishia usimamizi msimamizi ikiwa alitenguliwa kisheria? Kaorodhesha mali za marehemu nusu, kisha hizo hizo nusu akaziondoa, na vile vile akaongea uongo mahakama ya mwanzo kuwa marehemu Sefu aliacha usia pasipo na usia. Akasema usinisumbue, naomba utoke nje. Mimi nikawa nimetoka nje. Kwa kuwa Katiba na Sheria walikuwa wamesha ni adresi kwa mwanasheria wa serikali huko Shinyanga, ofisi ya NCCF, nikawa nimerudi kumpata yule mwanasheria, tukaanza utaratibu na tumwa kalete hiki kalete kile, tukaomba muda kuongezewa rufaa, tukaongezewa muda, na hapa tulipo tarehe 19 mwezi wa 8 ndio itakuwa kesi ya rufaa. Kwa jinsi nilivyopokelewa hapa, kwa kweli ninashukuru, nimesaidiwa na hata leo wamenisikiliza vizuri, huduma nimepata nzuri, ninashukuru. Na hadi nimepewa namba ya mkuu wa wanasheria kwa sababu kwa maelezo niliyowapa.